If
Usipomuonyesha Mungu wako,
you won't show your God,
watu hawawezi kumuona.
people, they will never be able to see him.
Hutakiwi kuonekana uko peke yako,
You are not supposed to be seen alone.
lazima wamuone na Mungu wako.
They must also see your God.
Mungu anaweza kuonekana kwako,
God might be seen to you,
lakini wewe usipokuwa na maarifa ya Mungu
but you, if you don't have the knowledge of God,
utashindwa kumuonyesha mbele za watu.
you will fail to show him before people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anaweza kuwa ndani yako
God can be inside you
na akatulia.
and be still.
Yeye ili ajidhihirishe,
For him to manifest himself
watu wamuone Mungu anaitwa Mungu wako.
and people to see him as God who is called your God.
Ndio maana kuna Mungu wa Ibrahimu, kuna Mungu wa Isaka, kuna Mungu wa Yakobo.
That's why there is God of Abraham, there is God of Isaac, and there is God of Jacob.
Mungu wako yuko wapi?
Where is your God?
Wakati umefika,
Time has arrived,
na wakati ndio huu.
and this is the time.
Dunia lazima imuone Mungu wako.
The world must see your God.
Yuko Mungu wa Daudi,
There is God of David, there is God of Solomon, there is God of Elijah, there is God of Jeremiah.
yuko Mungu wa Suleiman, yuko Mungu wa Elia, yuko Mungu wa Yeremia. Ni Mungu huyo huyo anajidhihirisha kwa mtu binafsi.
It's the same God. He manifests himself to a person personally.
Wewe ni mfanyabiashara,
You are a business person.
lazima watu wamuone Mungu ambaye anainua kuliko wachawi na waganga
People must see God whom lives more than witches and wizards who are depending on God.
wanaotegemewa na watu wengine. Unafanyaje watu
What do you do to people
waache kwenda kwa waganga,
to stop going to witch doctors
waanze kuja kwa Mungu wako?
and begin to come to your God?
Wajue kwamba kwa waganga wanadanganywa
To know that to witches they are deceived
na kwa Mungu wanaambiwa cha kweli.
and to God they are told the truth.
Ni lazima watu
People
wamuone Mungu aliye na wewe.
must see God who is your God.
Ni rahisi sana watu kusema mimi simtaki Mungu mwingine
It's very easy people to say, I don't want any other God, but I want God of Abraham.
ila namtaka Mungu wa Ibrahimu. Hallelujah.
Hallelujah.
Yuko Mungu wa Elia ambaye watu wote amewaambia leteni waganga wenu,
There is God of Elijah that all people told them, bring your witches
walete sadaka yao,
to bring their offering.
na mimi
And I
tena sichukui ng'ombe wangu, nachukua ng'ombe wa hao hao walio wengi,
am not taking my cow. I take the cow among those many to bring two cows and let us put it here.
walete ng'ombe wawili tuweke hapa. Yule Mungu atakayeshusha moto
The God that will pull the fire down without a match, that is God.
bila kiberiti, huyo ndiye Mungu. Watu wote wakasema hiyo ndio tulikuwa tunaitaka.
And all people say, that is what we wanted.
Sema Yesu tusaidie.
Say, Jesus, help us.
Sema tena.
Say, Jesus, help us.
Watu ili waache kwenda kwa waganga wa kienyeji,
People, for them to stop going to traditional witches and to come to church, to come here.
waje kanisani, waje hapa. Wengi wenu hapa, hata nikisema mnyoshe mikono, mlikuwa mnaenda kwa waganga.
Most of you here, even when I say lift your hands, you were going to witches.
Leo hamtaki tena.
Today you don't want it anymore.
Kwani nimekuja kuwatoa kwa waganga mimi?
Did I come to take you out of witches?
Nimekuja kuambia waganga
Did I come and tell witches,
hawa waganga wanawadanganya ndoni huko?
these witches are lying to you, come here.
Mmesikia habari, ukaja hapa, ukamuona Mungu, wewe mwenyewe ukaangalia waganga na wachawi na Mungu, ukagundua wote ni waongo, ila Mungu ni kweli.
You heard the news and you came here and you saw God and yourself you weighed witches and wizards and God. You realize that all them were liars, but God is truth.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Sasa nataka nikufundishe wewe mfanya biashara, wewe mfanya kazi, kazini kwako lazima watu watupe ilizi, waanze kutegemea unayemtegemea wewe.
Now I want to teach you, you business person, you employee, at your workplace, people must throw their charms and begin to depend on God that you are depending.
Haleluya. Wokovu sio maisha ya kujificha,
Salvation is not the hiding life.
sio maisha
It's not the life
ya kutokuonyesha nini unacho,
of not showing what you have.
sio maisha ya kuogopa, sio maisha ya kubahatisha,
It's not the life of being afraid. It's not the life of lacking,
ya kubahatisha.
of chancing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maisha ya uhakika.
It's the life of assurance.
Nataka leo kwanza uwe na uhakika wa kupona.
I want today, first, be sure to be healed.
Pili, uwe na uhakika huyu Mungu anayekuponya ataonekana kwa jirani zako
Secondly, be sure that this God who heals you will manifest to your neighbors through you.
kupitia wewe. Hebu sema, kupitia mimi watu watamuona Mungu.
Say, through me, people will see God.
Watamuona Mungu wa utajiri, watamuona Mungu wa afya, watamuona Mungu wa maisha, watamuona Mungu anayeangusha giza.
They will see God of riches. They will see God of health. They will see God of life. They will see God who pulled down the darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaweza kuwa ndani yako, lakini hata jirani yako uliyekaa naye karibu anaweza asimuone.
God can be in you, but even your neighbor whom you are sitting to them close might not see your God.
Unanielewa? Aha, tafanya hivi.
Will do this.
Mungu anaweza kuwa ndani yako
God might be in you,
na wote mliokaa nao wasijue una Mungu.
and all of them you are sitting with, and not know that you have God.
Watasema huyu ni mlokole tu, anapiga piga kelele tu hapa.
They'll say, this is just a saved person. He's just making noise.
Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Na akatokea jirani yako mwingine kule, yuko mbali, yuko mbali, labda yuko hapa, simama.
And your neighbor can come from there. He's very far. Very far. Maybe he's here.
Wewe umekaa na watu hawamjui Mungu wako, lakini yule naye ameokoka kama wewe, lakini anamuonyesha Mungu aliye ndani yake.
You are sitting with people. They don't know your God. But that one, he's also saved as you are saved. But he manifests God who is in him.
Hawa wote watamuona Mungu wake, na wewe aliye na wewe hawamuoni Mungu wako.
But all these will see his God. And you who they are sitting with you, they don't see your God.
Mwambie jirani yako, kuanzia leo utamuona Mungu wangu,
Tell your neighbor, from today you'll see my God.
utamuona Mungu niliye naye.
You will see the God that I have.
Kwa nini Mungu anakuponya nikikuwekea mkono?
Why God heals you when I lay hand to you?
Ni Mungu aliye ndani yangu
Is God who is in me comes.
anatokea. Sasa nataka niwaombee kokote mliko, watu watauliza, mbona si tumeshindwa?
Now I want to pray for you. Wherever you are, people will ask, why did we fail?
Mbona we umefanikiwa?
Why did you prosper?
Utawaambia ni Mungu.
You will tell that it's God.
Mbona si tumeshindwa?
Why did we fail?
Mbona umepata kazi?
Why are you hired?
Utawaambia ni Mungu.
You will tell them it's God.
Mbona si hatupandishwi cheo?
Why are we not promoted?
Mbona unapandishwa mara mbili mbili?
Why are you promoted twice?
Utawaambia ni Mungu.
You will tell them it's God.
God is good
All the time.
all the time.
God is good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na huwezi kumdhihirisha Mungu aliye ndani yako
You can't manifest God that is in you
kama umekataa kumjua.
if you have rejected to know him.
Kuna kumjua na kuna kumfahamu.
There is knowing him and there is understanding him.
Unaweza ukamfahamu Mungu na ukamfahamu Mungu
You might know God. You might understand God
na ukakaa naye,
and sit with him, but you might not know him.
lakini usimjue. Kula na Yesu sio shida.
Eating with Jesus It's not a problem.
Kukaa na Yesu sio shida.
Sitting with Jesus is not a problem.
Maana Yesu anasema atakayenipokea mimi, atakayefungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa naye, sio nitampigania, nitakaa naye, nitakula naye, lakini ili nidhihirike nje yake lazima awe na imani.
For Jesus says, whoever will receive me, whoever will open the door, I will enter to him and I will sit with him. It's not that I will fight for him. I will sit with him. I will eat with him. But for me to be manifested outside of him, he must have faith.
Yesu unaweza ukalala naye hata kwenye mashua,
Jesus, you might even sleep with him in the boat,
lakini upepo ukakusumbua.
but the wind might bother you.
Sio kwamba Yesu hana uwezo,
It's not that Jesus has no power.
sio kwamba shida iko kwa Yesu.
It's not that the problem is with Jesus.
Shida
The problem
iko kwenye moyo wako,
is in your heart.
na jambo kubwa lazima umjue Mungu.
And what matters which you have to know.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ni jambo moja kumfahamu Yesu au kumfahamu Mungu, ni jambo tofauti kumjua.
Hallelujah. Is one thing to understand Jesus or to understand God. It's a different matter to know him.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Danieli,
And the Bible says, it said in the book of Daniel,
inasema watu wengi watahangaika, na hata waliookoka nao pia wengine watahangaishwa, na atawateka na wengine.
it says many people will be troubled, even the saved ones. Also they will be troubled, and they will take captive others.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu.
But the people who knows their God, they will be mighty and do great things.
Sio watu waliookoka, sio watu wanaosali, watu wamjuao.
Not the saved people, not those who are praying, those who knows him.
11:32. Yes.
32.
Aha.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano
Na wale wafanyao maovu juu ya lile agano
atawapotosha kwa maneno
atawapotosha kwa maneno ya nini?
ya kujipendekeza.
Ya kujipendekeza.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
makuu.
Nataka watu ambao watatenda mambo makuu kibiashara,
One people who will do mighty
Amen.
mambo makuu kazini kwao,
things in business, mighty things at their
Amen.
mambo makuu kwenye uchumi.
workplace, mighty things in the economy.
Amen.
Ni wewe.
It's you.
Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
But those who knows their God, they will be mighty and do great things.
Usikae na Yesu
Do not sit with Jesus
akabaki kuwa Yesu wa ndani yako tu.
and remain to be Jesus in you.
Lazima watu wafike sehemu waseme Mungu wa Mwamposa,
People must reach a point and say, God of Mwamposa,
waseme Mungu wa Ibrahim,
and say, God of Abraham, God of Jacob, God of bulldozer.
Mungu wa Yakobo, Mungu wa bulldozer. Okay. Kitabu cha Mathayo 13:16
Matthew 13:16.
au 16 13, 13:16 au 16:13 pale. Kuna muhimu sana.
16:13.
Ndio.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake.
Ndio. Akaenda Tanganyika Packers Kawe.
Yes.
Yesu amekuja.
Yes.
Jesus have come.
Yani toka kwenye ile nyakati, njoo sasa.
Come from those times and come now.
Yes.
Kama Yesu alienda, Yesu amekuja leo kupitia Mwamposa.
If Jesus went, Jesus have come today through Mwamposa.
Yes.
Yesu anataka kwenda mahali kupitia wewe.
Jesus want to go somewhere through you.
Yesu anataka kwenda mahali kupitia wewe.
Jesus want to go somewhere through you.
Yesu anataka kuingia kwenye mtaa wenu kupitia wewe.
Jesus want to enter in your street through you.
Yesu anataka kuingia kwenye kazi yenu wenyewe la kampuni kupitia wewe.
Jesus want to come to your company through you.
Ukimficha Yesu, watu wengi ambao wangemjua
If you hide Jesus, many people who
hawatamjua, kwa sababu wewe uliye naye
they were to know him, they will never know him, because you with who have him, you have hid him.
umemficha. Sasa wengi wanafikiri kumuonyesha Yesu ni kuambia tu Bwana Yesu anaokoa, Yesu anaokoa.
Now, many think that showing Jesus is to tell that Jesus is saving, Jesus is saving.
Hiyo nao ni hatua, ya kuanza kumuonyesha Yesu.
That also is a step of beginning to show Jesus.
Lakini imani ya kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yako inamdhihirisha Mungu wakati mwingine kuliko hata maneno yako.
But faith of manifesting God in your life, manifest God sometimes more than your words.
Unapoona watu hapa wanakuja,
When you see people are coming here,
sio kwa sababu Mwamposa
not because Mwamposa speaks eloquently,
anaongea vizuri sana, wanasikia habari,
they hear the news.
sio habari za kwamba amefundisha sana, hizo nazo zinaenda kwa nafasi yake, lakini wengi wanasikia kilema ametembea, viziwi wamesikia.
Know the news that he have taught the Lord, those also go into its position. But many, they hear that lame are walking, deaf we can hear.
Hata Yesu wakati watu wanaenda kumuuliza, Yohana ametuambia, hajajua kama ni wewe, ana mashaka kidogo, ni wewe Yesu au tumsubiri mwingine?
Even Jesus, when they went and asked him, John have told us, I don't know if it's you, because he has doubt. Is it you, Jesus? Or should we wait for another one?
Hakuambia nendeni mkawaambie ni mimi.
He did not tell them, go and tell them it's me.
Alimwambia nendeni mkawaambie Yohana,
He told them, go and tell John.
vipofu wanaona,
Blind, their eyes are opened.
vipofu wanaona,
Blind are seeing,
viziwi wanasikia, viwete wanatembea, na maskini wanahubiriwa habari njema.
and deaf can hear. Lame are walking, and poor are preached the good news.
Yako
Your life.
kwanza utamuona Mungu kuanzia hapa,
First you see God from here,
na wewe utaenda kumuonyesha Mungu kule uliko.
and you'll go and show your God where you're going.
Sema Mungu sasa yuko wapi? Yuko hapa, utamuona.
Where is this God? He's here.
Utamuona.
You will see him.
Sema amen.
Say amen.
Hello. Mwingine nitamuonyeshaje?
Hello.
Nataka nikufundishe.
How can I manifest him? I want to teach you.
Tumekaa kwa hasara muda mrefu sana.
We have stayed in vain for a long time.
Unalia kuhusu maisha, unalia kuhusu uchumi.
You cry for life. You cry for economy.
Hivyo ni vitu ambavyo huhitaji hata kuvifikiria.
Those are the things that you don't need even to think of.
Saa ile utaacha kuwa na hofu na kufikiria sana,
The moment you'll stop to have fear and think more,
saa hiyo hiyo vyenyewe vitaanza kukufikiria wewe.
at that moment they will begin to think of you.
Mjue sana Mungu
Know more of God
ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
so you may have peace. That's how good will come to you.
Kitabu cha Ayubu
The book of Job
22:21.
22:21.
Haraka sana.
Ayubu 22:21.
Aha.
Mjue sana Mungu
Mjue sana Mungu.
ili uwe na amani,
Kishamjua sana Mungu unaanza kuwa na amani.
When you know more of God, you begin to have peace.
ndivyo mema,
Alafu kisha kuwa na amani na kumjua Mungu uliye naye,
yes,
After you have peace, good
mema yanavyoanza kukujia.
yatakavyokujia.
will start to come to you.
Mema kukujia
Good to come to you
ni udhihirisho wa Mungu
is the manifestation of God
katika mafanikio yako.
in your prosperity.
Ukiambia Yesu anaokoa, Yesu anatajirisha, na wanaona na wewe.
If you are saying Jesus is saving, Jesus is enriching, they even see to you too.
Ukiwashuhudia wengine na wanaona na wewe amekuponya,
If you testify to others, they'll see that he have healed you too.
sema amen,
Say amen.
Amen.
hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sio unahubiri Yesu anatajirisha, wakikuangalia
You preach to people, Jesus is enriching. When they look at you,
sasa angeanza na wewe,
why would have not started with you?
si ndio?
Ndio.
Wanaangalia Yesu anatajirisha,
They hear Jesus is enriching.
wanaangalia ukiinua kiatu nacho kinasema haleluya,
When you lift your shoe, also it says hallelujah.
kinafunguka mbele.
It opens itself.
Sasa Yesu
Say, oh, this Jesus.
sio kwamba atajirishi, ni kweli anachohubiri cha kweli,
It's not that he is not enriching it. What you're preaching is true.
lakini hajadhihirisha kwako.
But did Jesus help us?
Yesu tusaidie.
Sasa anasema hivi,
Now he's saying this.
Yesu akaenda Kaisaria Filipi,
Yes.
Jesus went to Caesarea Philippi and he asked
akawauliza wanafunzi wake.
Yes.
his disciples.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 13.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo,
Matthew.
Aha.
akauliza wanafunzi wake akasema,
Akawauliza watoto wake ambao ni wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wanasema mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia. Ngoja niwafundishe kitu.
Let me teach you something.
Unavyomjua Mungu, Mungu hawezi kujidhihirisha kwako tofauti na unavyomjua.
How you know God. God cannot manifest himself to you different from how you know him.
Mungu hawezi kufufua maiti
God cannot resurrect the dead that you are praying for
unayoiombea tofauti na unavyojua.
different from how you know it.
Kuna tofauti ya mtu anayefanya kitu kwa kujua
There is difference between someone who does things by knowing and doing something by understanding it.
na anayefanya kitu kwa kufahamu. Unanielewa?
Do you understand?
Na nataka nikufundishe, utafanya kila kitu kwa kujua.
And I want to teach you, you will do all things by knowing.
Kikikataa unakiamsha.
If it rejects, you will make it, and you will know that it will awake.
Ninajua utaamka. Mtu anayefanya kitu kwa kujua
Somebody who does something by knowing,
hata shangaa kile kitu kikitokea, atashangaa kisipotokea.
he won't be surprised when that thing comes to pass.
Amen.
He'll be amazed when that thing does not come to pass.
Unamwekea mkono mgonjwa, unampaka mafuta,
You lay hand to a sick and you anoint that person.
utashangaa asipopona, hutashangaa akipona.
You'll be surprised when that person is not healed. You won't be surprised when that person is healed.
Mungu, hata Yesu alipokufa msalabani akazikwa na amesema nitafufuka, angeshangaa asingefufuka.
God, even Jesus, when he died at the cross, he was buried. And he said, I will resurrect. He would have been surprised if he was not to be raised.
Ila wanafunzi aliwaambia nitafufuka, bado hawakuelewa, bado hawakujua anachoongea.
But the disciples, he told them that I will raise. Still they did not understand him. Still they did not know what he was saying.
Alipofufuka wanashangaa.
When he was risen, they were amazed.
Wangejua anachoongea
If only they knew what he was saying,
wangeshangaa asipofufuka.
they would have been surprised if he was not to be risen.
Sasa wanashangaa amefufuka.
Now they were surprised he was risen.
Sasa hey, kweli kumbe alikuwa anaongea ukweli.
Is it true? Oh, he was saying the truth.
Na Biblia inasema alipokutana nao, alipofufuka,
The Bible says, when he met them,
akawafunulia na akili zao
he even opened their minds
wapate kuelewa na maandiko kwamba alichosema ni kweli.
to be able to understand the scriptures, that what he said was truth.
Hawataki kushangaa kwa kufufuka, wangeshangaa asingefufuka.
They were not to be surprised if he risen. They would have been surprised when he was not risen.
Mwangalie cha kumwambia leo nitashangaa usipopona.
Look at your neighbor and tell your neighbor, I will be surprised if you won't be healed.
Mwambie sitashangaa ukipona.
I won't be surprised if you are healed.
Nitashangaa sana usipopona.
I will be surprised if you are not healed.
Nitashangaa usipopata kazi.
I will be surprised if you don't have a job.
Nitashangaa usipopata cheo.
I will be surprised if you won't get a title.
Nitashangaa usipotajirika.
I will be surprised if you are not rich.
Nitashangaa kama mwaka huu huwezi kuolewa.
I will be surprised if this year you cannot be given to marriage.
Halo. Sasa waambie watu watatu, waambie kuanzia leo usinishangae nikifanikiwa, usinishangae nikitajirika, usinishangae nikipata ndoa nzuri, usinishangae nikijenga.
Now tell three people, from today, do not be surprised when I prosper, when I get rich. Do not be surprised when I get good marriage. Do not be surprised when I build.
Hiyo ndio kawaida yetu.
That is our normal.
Hiyo ndio kawaida.
Those is what we are.
Unishangae nisipojenga, unishangae nisiponunua gari, unishangae nisipofanikiwa.
Who be surprised when I not buy a car. Be surprised when I don't prosper. Oria Zanta Basokreka.
Kwa Yesu yote yanawezekana.